Sababu asli ya janaza ni kwamba halifuniki kama hivi la sasa ya majeneza yale makubwa yale mambao yale na nini. Asli sio vile, unafahamu? Asli sio vile kubebwa maiti katika lile tusi lile lilostiriwa hata haonekani. Unafahamu? Asli ni kwamba awekwe tu katika, yuko wazi pale na sanda yake amefunikwa pale, amebebwa, amewekwa pale, watu wanamswalia, watu wanapata ibra zaidi kuliko katika lile jitusi lile hata haonekani maiti. Ndio maana watu wanazungumza, wengine wanacheka, unaona watu hawana hata ibra na yule maiti. Lakini ikiwa maiti atawekwa pale na ile machera tu hivi yuko juu, watu wanapata ibra na hofu, na ndiyo asli. Shafahamu, ndiyo asli. Lakini utaona mikhalafa ya watu, jinsi watu walivyoghafilika na mauti. Ha? Yani watu wameghafilika na mauti mpaka vile kumpeleka maiti pia watu wengine hawana habari. Wakati maiti anapelekwa lakini hawana habari kabisa, watu wanazungumza tu habari zao. Bwana jana bwana, si Manchester si Liverpool, ndio hivyo. Maiti yule jamani. Kila mmoja atapelekwa kama vile watu hatuna mazingatio, tuzungumza habari nyingine. Azikwa, wacha ile kupelekwa, yuko pale ndio watu wamewazika, wengine wamekaa kule na mazimu. Nini bwana? La haula wala quwwata illa billah. Mwenzetu wazikwa jamani, nyinyi mwapigana masimu na kucheka. Angalia watu jinsi walivyoghafilika. Wallahi tuna ghafla kubwa sana. Mtu anasema akthiru min dhikri hadimi ladhati almaut, kithirisheni kukumbuka kivunja ladha mauti, kithirisheni. Sasa hatukithirishi kukumbuka, hata maiti yakipelekwa pia hatukumbuki, tuna ghafla. Si inaonekana mikhalafa, hamuoni nyinyi mkienda kuzika, hamuoni mikhalafa watu bwana. Wengine wamekaa mabarazani kule kule kwenye maziara, wengine wamekaa mabarazani kule, watu wazika kule wamekaa barazani na mazungumzo yao. Na vipi utakuja leo kwenye dhumna kule? Leo utakuja wale wazee wale. Ghafla kubwa tulionayo.